Wametuheshimu na sisi tumewapa nafasi ya kutuheshimu, lakini ndani ya pointi tatu tulizokuwa tunahitaji basi tumeshachukua na tunaangalia agenda nyingine.
Mpango wa ubingwa.
Mpango wa ubingwa ndio leo umeshaisha. Hakuna tena mtu ambaye anaweza kutufikia wala anaweza kuhitaji tena tuweze kuweka naye ligi ya kuweza kuingia labda naye achukue ubingwa. Hapana, hatuwezi tukajikwaa wala haliwezi likatokea lile jiwe la kusema la mwashi limgonge mtu. Hapana, hilo halitotokea. Yanga ni bingwa na itakuwa bingwa zaidi na zaidi na zaidi. Wakileta uzembe itakuwa inafanania kama Barcelona au Bayern ambaye anaweza kuchukua mfululizo bila kusimama. Ndio hii Yanga tunaenda kudhihirisha. Haya mafanikio tulionayo hatujaanza nayo leo tuseme kwamba tuchukue misimu mitatu basi tuache. Hapana, tumeambiwa na Engineer Hersi ambaye ndio president wa Yanga kwamba tutaenda kuchukua mfululizo mara 10 kama wasipojipanga vizuri. Awamu hii watafukuzana wote kuanzia viongozi wao mpaka bosi wao yule wa Instagram, watafukuzana ili walete wachezaji wazuri. Mimi nilipongeze tu kabineti nzima ya Yanga Afrika kwa sababu imefanya mageuzi ya mpira wa Tanzania.